Nendeni. Na alikwambia Mungu akikwambia nenda, no matter kule unakokwenda kuna upinzani kiasi gani, no matter kule unakokwenda kuna adui wengi kiasi gani, lakini ili mradi Bwana amekwambia nenda, nataka nikwambie watakuwa chakula chako, watakuwa ndio kitoweo chako, watakuwa chai ya mkono mmoja, watakuwa breakfast yako, kwa maana Wamisri unawaona hautaona tena, kwa sababu Mungu amekusudia uingie ile nchi. Na hiyo inahitaji moyo uliojaa, na lazima ubadilishe kinywa chako. Maandiko wakasema, wakaanza kusema masikioni mwa Mungu. Ndipo Mungu akamwambia Musa, nimesikia walioyasema masikioni mwangu, kawaambia nitawatendea yale niliyoyasikia wanasema masikioni mwangu. Kwa kuwa wao wamesema ni bora wafie hapa, hawataingia isipokuwa Kalebu na Joshua na watoto wao ndio watakaoingia kwenye nchi ile ya ahadi. Maandiko yanasema Mungu akadelay wafie pale. Sometime mnaweza msiende kama mnaenda kwa kiagano, kwa sababu ya watu wachache ambao wamejikinai nafsi zao, hawako tayari kwenda, na lazima wafe wapotee ili mwende kwenda, kwa sababu hamwezi kuwabeba mkaenda nao, kwa sababu walishakataa tayari. Kwa nini walikataa? Kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao. Na ndio maana chunga unachosema siku zote. Unaweza kuingiza familia kwenye matatizo, unaweza kuingiza taifa mahala pagumu sana kwa sababu ya kile unachokisema. Na ndio maana maandiko yanasema yeye aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Hata kama mazingira yote yanaonyesha kwamba huwezi, hali ya afya yako inaonyesha kabisa wewe sio wa kuishi, lakini tamka, sitakufa, nitaishi, nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo utakachosema ndicho kitakachompa nguvu kutenda kwenye maisha yako. Hata kama huna fedha mfukoni, jicheki, alafu angalia mfuko. Hata kama hakuna kitu, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu next time mifuko yangu itakuwa ina hela. Wakati mwingine unaposema maneno yako, kuna watu wanaweza kukushangaa. Unaweza kuonekana wa ajabu. Shika wallet yako, shika pochi yako, anza kuitelea. Tabiri wewe mwenyewe. Lazima uwe nabii kwenye maisha yako. Unajua nabii wa kwanza katika maisha ya mtu ni wewe mwenyewe. Hata kama ingetokea mtu akusemea maneno mazuri kiasi gani, lakini kama hauko tayari kuaccept ya maneno, maana yake hayawezi kuwa, kwa sababu lazima ulikubali neno la Bwana, lazima ulipokee neno la Bwana. Unalipolipokea, maandiko yanasema neno alivaa mwili, maana yake unaruhusu livae mwili, maana yake unaruhusu mimba itungwe ya kile ambacho wataka kutoka kwenye maisha yako. Mariamu alikuwa binti bikira, lakini kuna mjumbe alikuja na neno tu, akamwambia neno tu, tazama utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni neno tu. Biblia inasema akaliamini ile neno. Alipoliamini likaanza kudevour, kwanza kutengeneza, likaanza kuumbika, mimba ikatokea, akazaa mtoto. Lakini neno tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine katika hali hiyo zinaweza zikawepo kelele nyingi sana zenye utafiti, zenye nguvu, zenye research. Inawezekana kuna watu walipita kama unavyopita wewe. Inawezekana kuna watu ambao walipitia kama unayopitia wewe, na mwisho leo hawapo, na una historia nao. Na kuna watu wanakuambia kabisa hapa hawezi kupita, hapa hawezi kwenda. Wewe unajiangalia, unaweza kusema kama fulani naye hajapita, na maana hata mimi sitapita. Lakini lazima wewe upite hiyo njia, kwa sababu wewe sio wa kwanza. Yesu Kristo akiwa katika mwili, kuna nchi inaitwa Gerasa, kuna njia ilikuwa watu hawapiti, kulikuwa kuna pepo wakali mno wamezuia ile njia watu wasipite, lakini Yesu hakuzuiliwa kwa sababu kuna jambo lake alikuwa anakwenda kulifanya Dekapoli, lakini alipita kwenye ile njia. Wale pepo ambao walikuwa wamezuia njia ilibidi wafyate mkia, wakampisha mfalme wa wafalme akaenda. Inawezekana hata wewe kuna njia ambayo ukoo wako Nami nitazaa kwangu, nitazaa kwanza alafu ndio niolewe. Nataka nikwambie, kataa hizo roho, kwa sababu una uwezo wa kuolewa bila kuzaa nyumbani, kwa sababu kuna pepo wakali mno, hawataki mpite, lazima mharibie kwanza. Lakini nakwambia hivi, Mungu aliye juu ana uwezo wa kufanya ukapita hiyo njia. Una uwezo wa kufanya upite hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sio kila unayemuona amedivert, amechepuka, ameacha njia kuu, amependa. Kuna vitu vinamvuta au kuna mazingira yanamfanya ingalau anaona ingalau ni bumbe bumbe vitu fulani ili mambo yaende. Sikiliza, waweza kufanikiwa kama umesimama katika njia. Waweza kufanikiwa pale pale ukawa na Yesu, ukawa na mwanakondoo na ukafanikiwa bado. Maanake kuna wengi ambao walifanikiwa hiyo njia. Wao walifanikiwaje? Watu wanakwambia unajua ulimwengu wa leo sio kama ulimwengu wa zamani. Sikiliza nikwambie, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Majira yanaweza kubadilika, sayansi na teknolojia zinabadilika. Leo hii kuna digital, zamani kulikuwa kuna analog. Hayo ni mambo ya kisystem ya dunia yanabadilika, lakini hakuna Yesu wa digitali wala hakuna Yesu wa analog. Yesu anaitwa Alfa na Omega, maana yake mianzo yote ilimkuta na miisho yote itamwacha. Hebu jiconnect ndani ya njia hiyo, nataka nikwambie yeye ana uwezo wa kuyafanya kuwa mapya. Kuna wengine wanahisi kwamba ataonekani wa zamani, ataonekana amepitwa na wakati. Haujapitwa na wakati wewe, ni maneno ya watu na hofu za watu. Lakini nataka nikwambie hivi, wale manefili unaowaona, wale majitu unaowaona, wanaweza kuwa chakula chako, wanaweza kuwa msaada kwako, yanaweza kuwa mawe ya kujengea msingi wako, yanaweza kuwa ndiyo njia ya kukufanya uvuke. Lakini lazima umshike Bwana na utembee katika neema. Kitu kikubwa, usipungukie neema ya Bwana. Na ni maombi yangu neema yake iwe juu yako. Ni maombi yangu neema yake iwe juu yako. Kwa sababu neema inakuwezesha, neema inakutia nguvu, neema inakubeba kupita mahala mengine ambapo wameshindwa kubeba, wameshindwa kupita, lakini Mungu atakuvusha wewe kwa sababu neema yake ipo, kibali chake kipo. Na nikwambie, Mungu akiwa pamoja na wewe hakuna itakaloshindikana, yote yatawezekana, yote yatafanikiwa, na hata ufanyalo kwa mikono yako, hata kama ni kitu kidogo kitafanikiwa. Hata kama kuna 10,000 waliokuwa wamewahi kushindwa, wewe hautakuwa wa kwanza kushindwa, utakuwa wa kwanza kufanikiwa, utakuwa wa kwanza kufaulu, utakuwa wa kwanza na utaitengeneza njia na wengine watapita hiyo njia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kukua katika Bwana na kuongezeka. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kukua katika Bwana na kuongezeka. Hebu tuangalie maandiko kadha wa kadha yanayoongelea kwa habari ya kukua. Fungua kitabu cha Waamuzi, tuangalie maandiko kadha wa kadha. Ninaomba unitegee sikio lako kwa sababu leo Mungu anataka kuongeza kiwango chako cha maarifa katika kumjua Bwana. Na hiki ndicho kitu ambacho Wakristo wengi, walokole wengi wamekikosa. Kiwango chao cha maarifa katika kumjua Bwana ni hafifu sana, ni kidogo sana. Unajua, maarifa ni kama taa kwenye giza. Ulimwengu tunaoishi ni giza, na wanaofanikiwa ni wale ambao wana nuru. Ndiyo maana Yesu anaitwa nuru ya uzima, nuru ya ulimwengu. Aliamua kuja katika ulimwengu wenye giza, na anasema amekuja ili amtie nuru kila mtu. Sasa napoongelea nuru, aongelee kwamba atakufungia kibatani au atakufungia tochi hapa. No, maana yake atajifunua kwako, kuna maarifa yatakuja, na hayo maarifa yatakapokuja ndani yako yatatengeneza taa ya kuweza kuyaona mafanikio yako.
Maandiko yanasema hivi, ziko hazina za gizani na mali iliyofichwa mahala pasiri ni hazina, lakini ziko gizani. Na alafu kuna mali imefichwa mahala pasiri. Mahala pasiri manake ni mahala ambapo mwingine hawezi kuona. Na ndio maana kila mmoja hapa ana fursa ya kufanikiwa, lakini namna gani utafanikiwa? Maana yake lazima uwe na taa na mwanga wa kuweza kuyaona yaliyo gizani. Kwa Mungu leo anakusaidia aongeze kiwango chako cha maarifa, kiwango chako cha uelewa wa neno la Mungu. Usipolielewa neno la Mungu utabaki vile vile. Kila unayemuona amefaulu katika maisha haya, maana yake iko nuru fulani ameipata. Hiyo nuru aliyoipata imemfanya awe kama alivyo leo. Hata wewe vile ulivyo, kuna nuru fulani umeipata, ndio maana uko hivyo ulivyo. Kuna wengine ambao wana survive na hata unawashangaa, ngejua wewe singefanya moja mbili tatu, hata kama ungemweleza kiasi gani, hana nuru. Anaweza kufanya lakini gizani na bado asishinde. Lakini kumbe kinachomfanya mtu ni ile nuru alionayo, ina uwezo wa kuweka mwanga anapokanyaga na anapotafuta, na akaiona njia ya success, akaona njia ya kufanikiwa kwake, kwa sababu ziko njia za mtu kufanikiwa, ziko njia za mtu kuinuliwa, ziko njia za mtu kukutana na Bwana, lakini zimefichwa gizani katika ulimwengu wa roho. Unapopata nuru unafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Waamuzi sura ya 16. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16 mstari wa 22. Nataka tuangalie hili neno linaongelea kwa habari ya kukua. Linaongelea kwa habari ya kukua. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 22. Anasema hivi: lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Anaongelea kwa habari ya nywele zilikuwa zimenyolewa. Lakini hizi nywele kabla hazijanyolewa, huyu mtu alikuwa na power, alikuwa na nguvu, alikuwa anajiweza, anajimudu, alikuwa na mudu wa adui zake, alikuwa hawezi kuzuiliwa lolote analolitaka kwa sababu nywele zake zimekuwa. Maana yake uhusiano wa nguvu zake, kufanikiwa kwake kulikuwa kwenye kukua kwa nywele zake. Zilipokatwa akakosa nguvu. Lakini maandiko yanasema nywele zake zikakua. Zilipokuwa akawa na nguvu. Ukiendelea kusoma hapo utaona nguvu zake zikarudi. Akakamata nguzo za lile jengo akazivunja, kitu ambacho zilipokuwa zimekatwa zimenyolewa alikuwa hana uwezo. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kumbe kukua kunamfanya mtu apige hatua ya kiimani, ya kimaarifa. Mimi na wewe tulipokuwa wadogo, tuna miaka, wengine hapa hata kwenye miaka 5 ulikuwa unaweza kukatiza mtaani umevaa kichupi na ulikuwa huoni shida. Wazazi kama hawakuwa wanajali walikuwa wanakuacha tu. Nakumbuka wakati tunakuwa kijijini, unajua mambo ya mjini tofauti. Siku hizi ufahamu kidogo, hata watu wazima wazazi wameerevuka. Kijijini kuna watoto kabisa, mkuta mtoto kabisa anatembea uchi kabisa, uchi tu. Sijajua huku mjini na sijajua of course kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kidogo ulimwengu umekuwa tofauti. Kwa hiyo watu wameelimika, wana nuru kidogo ya ufahamu. Kwa hiyo hawawezi kumwacha mtoto akiwa uchi, kwa sababu wanajua wakimwacha hivi kuna vitu vitatokea kwa mtoto huyo, kwa sababu wako mabedui, wako watu.
Ulimwengu umebadilika. Lakini kitu gani kinachomfanya huyu mtoto anaweza kukimbia barabarani tu akawa yuko uchi? Hana ufahamu. Ana kiwango kidogo sana cha uelewa ambao hakimtoshi yeye mwenyewe kujistiri. Lakini kwa kadri anazidi kukua, unamuona hata pale tu nyumbani, kama ni mtoto wa kike anajificha. Alikuwa anaogeshwa na mama yake, haogeshwi tena, anaona aibu. Kwa nini anaona aibu? Kwa sababu tayari kuna kiwango fulani cha uelewa kiko ndani yake ambao kinamuona kwamba hapana, hapana, kuna mambo mengine hapana, lazima niwe hivi. Maana yake unajua kabisa huyu mtoto akili imeingia ndani yake, ana ufahamu huu. Maana yake huyo mtu amekuwa. Ndio vile vile hata kwenye mambo ya rohoni. Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa 11, anasema nalipokuwa mtoto nalisema kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, lakini sasa nimekuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Ina maana sinayo tena mambo ya kitoto. Lakini alipokuwa mtoto nalikuwa nasema kama mtoto, nafikiri kama mtoto, natenda kama mtoto, kwa sababu nilikuwa mtoto. Lakini sasa hivi nimekuwa mtu mzima, na kwa namna hiyo nimeyabatilisha. Maana yake nimeachana, maana yake nimeyavunja mambo ya kitoto, kwa sababu sio mtoto tena. Maana yake kuna ufahamu, kuna nuru, kuna upeo umepanuka ndani yake, na hata ukimkuta anachokifanya sicho kama mtoto anachokifanya. Maana yake amekuwa na kuna maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26 anasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Yule mtoto Samueli akazidi kukua. Matokeo ya kukua kwake akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kumbe suala la kukua linafungua mlango mwingine wa kibali, kukubalika. Linafungua mlango wa kupata. Kuna vitu huwezi kuvipata ukiwa mtoto. Kuna vitu huwezi kuvipata ukiwa una ufahamu mdogo. Kuna vitu huwezi kuvipata kama huna maarifa ya kutosha. Ndio maana maandiko yanasema, Mtume Paulo anaandikia Wagalatia ile sura ya 3, ile sura ya 4 ukianzia mstari wa kwanza, anasema mtoto, mtu yoyote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, maana mali yake yote huwekwa chini ya uangalizi mpaka baba yake atakapomuona amekuwa. Lakini mrithi, lakini maisha anayoishi hayana tofauti na utumwa, ila ni mrithi. Sisi ni warithi pamoja na Kristo, lakini maisha tunayoishi hayana tofauti na mtumwa. Tunaishi maisha ya mtumwa. Mhubiri anasema, nikaona baa la ajabu chini ya jua, ya kwamba mtumwa amepanda farasi, halafu mtwana anatembea kwa miguu. Maanake aliyepaswa kutembea kwa miguu yeye amepanda farasi, halafu yule aliyepaswa kupanda farasi anatembea kwa miguu. Maana yake nini? Anajaribu kuelezea wale walio na uhalali wa kuvimiliki vitu vya ufalme wa Mungu hawana, wanaishi maisha ya utumwa. Ndicho ambacho kanisa lipo.
Angalia maisha yako unayoishi, si maisha ya mtu mtawala, sio maisha ya mtawala, ni maisha ya mtumwa. Angalia kula yako, sio ya kula ya mtoto wa mfalme, unakula kama mtumwa. Angalia namna unavyoishi, hauishi kama mtawala, unaishi kama mtumwa. Maisha yako yamekuwa ya mtumwa, lakini wewe ni bwana wa yote. Kwa nini ukuaji wako hujakuwa? Na kwako huoni kama sio jambo la kawaida? Unaona ni kawaida tu, unaona kitu cha kawaida tu, unaona ni sawa tu. Sio sawa. Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 7 utaona mwandishi anasema hivi, tunazo habari nyingi za kuwasimulia kwa habari ya mtu huyu, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia, kwa sababu mlipaswa kuwa walimu wengine, lakini mnapaswa kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza. Lakini muda mwingi umepita na hawashtuki, hawaoni ajabu, hawaoni kwamba kwao ni tatizo. Maisha yanaenda asubuhi, mchana, jioni. Lazima tutathmini maisha yetu, na yako mambo mengi sana ambayo yanaweza kutathmini maisha yetu. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto ile wa kwanza sura ya 13, ukisoma mstari ule wa 11 kuendelea mstari wa 12 na 13, anasema hivi, sasa najua. Lakini mwanzoni alikuwa anaona kwa kioo, alikuwa anajitazama kwa kioo, lakini sasa anasema naona sawa sawa. Maanake lazima kwa kuna kioo unajitazama, niko umefika wapi kielimu, kimaarifa, katika kukua katika Bwana nimefika wapi? Katika kukua katika mambo ya muhusuyo Bwana nimefikia wapi? Lazima wewe mwenyewe ujipime, jipe mitihani. Na kuna wakati mwingine Mungu anatupa mitihani ili atuone, ili kwamba tujipime kwamba je, tumefikia mahala pa kukomaa. Hebu nikupe mifano kadha wa kadha ya kukua katika Bwana. Tunaposema kukua katika mambo yanayomhusu Bwana au kukua katika Bwana, hebu nikusomee maandiko haya mawili ambayo yanaelezea kwa habari ya kukua au kuangalia kile ambacho unakuwa katika Bwana hayo kivipi. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Tunajifunza. Wewe usilale. Ukilala maana yake shetani anafunga ufahamu wako usipate maarifa, uendelee kubaki pale. Si tutakuacha, tutaendelea mbele, lakini sio kusudi na sio mpango wa Mungu. Shetani kukupulizia usingizi, kataa, usikubali. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Bwana, katika mambo ya mhusuyo Bwana, katika mambo ya mhusuyo Bwana. Ametwaliwa katika wanadamu, ni mwanadamu ila ametwaliwa katika wanadamu, akafanywa kuwa kuhani. Lakini lengo la kufanywa kuwa kuhani, anasema kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Bwana. Ina maana yako mambo yasiyomhusu Bwana. Jimulike kioo na taa katika maisha yako. Je, wewe unakuwa katika lipi? Mambo ya mhusuyo Bwana au mambo ya husuyo ulimwengu? Usishangae ukamwona mtu hana ufahamu wa neno la Mungu, ila ana ufahamu kwenye tamthilia. Anaweza kujua majina, anaweza kujua ikitoka season hii inakuja season hii. Usishangae leo hii kuna wimbi, na hii lazima watu wa rohoni na watu wanaompenda Bwana na wale ambao ni waombaji mliangalie kwa jicho tofauti. Kuna wimbi sasa hivi ambao limeinuka la mahaba ya kupenda mpira pa kupitiliza. Unamkuta mtu anapenda mpira kiasi ambacho anasema hivi kabisa, timu yangu ikifungwa, yani ikifungwa, naambia kabisa haiwezi kufungwa, ikifungwa mimi naapia kabisa namtoa mke wangu. Halafu unashangaa kabisa huyu naye mke naye yupo naye amekaa na amesikia mmewe anazungumza hivyo. Huyo mtu ukimfuatilia kanisani hapo, huyo mtu ukimfuatilia hawezi kujisacrifice kwenye mambo yanayohusu Bwana. Huwezi kuona. Kuna watu leo hii na wameokoka, ana uwezo wa kuweka dau milioni 2, milioni 1 kwamba timu yangu hii timu ikifungwa, mimi nawaambia jamani, tunaweka dau hii Yanga haifungwi, haifungwi. Yeye anakwambia hata kuna mchezaji ameingia mpya, haifungwi, naweka dau. Mwambie huyo mtu aweke dau, atoe 500,000 tu kujengea, kuchangia mchango wa kununua vyombo vya kanisa, atoe. Nafsi yake imekuwa, kwa sababu kinachomfanya mpaka anakuwa na mahaba ya namna hiyo kufanya hivyo, maana yake ndani ya nafsi yake swala linaloitwa mpira limekuwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwenye mambo ya uzima wa milele hamna. Kwa hiyo tunaona Waebrania mwandishi anasema kwamba kwa maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Maana yake ana kiwango cha uelewa katika Mungu, kutoa dhabihu, kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi. Ana elimu ya Mungu kwa habari ya kutoa, ana elimu ya Mungu kwa habari ya kuwavusha wengine wavuke. Ana elimu, ana ufahamu, lakini katika Mungu. Mimi hapo nikajiongeza ufahamu, nikamwangalia mtu anaitwa Abraham. Abraham hakuwa na mtoto muda wa miaka 25. Mungu akambariki akapata mtoto anaitwa Isaka. Isaka akiwa na miaka 17 hivi, Mungu akamnong'oneza sikioni Ibrahim, akamwambia mtoe mwanao pekee Isaka sadaka ya kuteketezwa. Mungu alikuwa anapima mambo mawili kwa Ibrahim, na hayo hayaishii tu kwa Ibrahim, yanaendelea mpaka leo kwangu mimi na wewe. Cha kwanza ambacho Mungu amepima kwa Ibrahim ni ufahamu wake na uelewa wake, namna anavyomjua Mungu. Cha pili, alikuwa anapima imani yake ambayo alikuwa ameiwekeza kwa Mungu wake.
Na kwake ilikuwa mtihani mwepesi sana na hakusumbuka sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari alikuwa na ufahamu. Maana yake alikuwa amekuwa ndani ya miaka 25, alikuwa anajifunza tabia za Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza asikupe muujiza mpaka kwanza akufundishe. Sio kila ambacho hujakipata leo ni mapepo wamezuia. Sicho. Sio. Sala Hana, ukisoma maandiko yanasema hivi, Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana sio pepo. Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Soma Biblia yako kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, utaona Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana sio pepo, sio mashetani, ni Bwana ndiye aliyekuwa amemfunga tumbo. Na kwa nini Bwana amemfunga tumbo? Anamfundisha kwa sababu Mungu anakusudia kumpa mtoto, lakini huyu mtoto anayempa Mungu anamtaka. Huyu mtoto ambaye anamtaka Mungu anataka baadaye awe nabii wa Israeli na awe nabii wa kuandaa wafalme. Kwa sababu Mungu alikuwa na agenda ya kuwa na wafalme baada ya waamuzi. Ndio maana Joshua alipoingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi, wa kwanza, mwamuzi wa kwanza alikuwa Joshua, na wakaendelea wengine wakina Yefta, utaona wakina Debora, wakaendelea na wengine na wengine na wengine. Baadaye sasa mwamuzi wa mwisho alikuwa ni Samueli. Lakini baada ya hapo Mungu alikuwa na mpango wa kuleta wafalme. Wazo la wana wa Israeli kumfuata Samueli kumwambia tupe mfalme, walikuwa wameovertake wazo la Mungu. Maana yake shetani alikuwa amechungulia na akataka hawa watu wadai kwa mabavu. Mungu hadai kwa mabavu. Kila kitu kina wakati. Na mawazo unayotuwazia si mawazo mazuri tu. Unaweza kulazimisha Mungu fanya sasa hivi, Mungu nitendee sasa hivi. Mungu anakuambia relax mwanangu, najua kwa sababu mimi nakuangalia wewe, haya yote ni kwa ajili yako, lakini hatua kwa hatua, kuna hatua ambayo lazima upite kuelekea mahali. Kwa hiyo kwa sababu Mungu alikuwa na mpango kuleta wafalme, kwa lazima amtengeneze mtu, na alikuwa amechagua tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Hana, kwamba kupitia yeye amzae Samueli, lakini katika misingi ambayo itakuwa rahisi kwake Mungu kutimiza mpango, na ndiyo maana alifunga tumbo lake. Kuna wakati mwingine Mungu atakufunga uchumi wako sio kwa sababu ni mapepo amefunga. Mungu amefunga uchumi kwa sababu kuna maelekezo ataka akupe, kuna darasa, kuna shule ataka akupe. Hiyo shule ni ya muhimu, na ndiyo maana hivi nikwambie, Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya kale wala kuyatafakari. Anamaanisha nini? Anamaanisha yale uliyoyapitia usiyakumbuke, ila shule uliyoipata usisahau, kwa sababu ndani ya kile unachopita kuna shule. Kwenye kila unachopita, iwe ni ugonjwa, iwe ni mahusiano, kuna shule. Unaweza kukutana na ukaingia kwenye mahusiano fulani yakakuchonga, kumbe kuna vijitabia fulani ambavyo unavyo na Mungu ameruhusu upite hapo na yatokea yaliyotokea, kwa sababu kuna vitu ambavyo anataka akuchonge ili akutengeneze, ili kwamba uwe yule anayetaka, kwa sababu kuna vitu hauwezi kabisa. Hivi unakumbuka Yesu ni seremala? Yesu kuzaliwa kwenye familia ya seremala, Mungu hajakosea. Alikuwa analeta ujumbe duniani. Kazi ya seremala ni kuranda. Seremala mpelekee gogo, mwambie hili gogo nataka mimi liwe furniture, tengenezee kabati hapa, mpe muda. Na nikwambie gogo uliompelekea, mbao ulizompelekea, Utazikuta ni kitanda, utakuta ni kabati, na kabati linapendeza, na ukiliweka sitting room, ukiweka pale sitting room yako, kila mgeni anakuja na kuuliza kabati umechonga wapi? Nani amekuchongea? Nani fundi amekuchongea? Maana yake nini? Kuna fundi, kuna seremala. Maana ndivyo alivyo Yesu. Ndio maana sisi ni vyombo katika mkono wa Bwana, lakini kabla hujawa chombo lazima upite kwenye msasa, lazima upite kwenye landa, lazima ukatwe na msumeno, lazima utoboe na dilili, lazima upite kule upigwe rangi. Na kwenye kupigwa rangi sio jambo jepesi. Mungu anakupiga msasa. Mbaya zaidi, tumechanganya. Tunaona mapepo katika jina Yesu, na kanyaga hiyo, na vunja hiyo, na haribu hiyo, ponda hiyo kwa damu ya mwana-kondoo. Niacheni kabisa, hamniwezi kabisa kwa damu ya mwana-kondoo. Mbingu inakushangaa, kuzimu yenyewe mpaka inakushangaa. Anasema kuzimu inasema hatupo hapo, ila hakuna kukwambia. Kwa nini? Kwa sababu na claim umekalili. Tutoke kwenye maisha ya utoto ya kukalili, tukue katika Bwana. Unapokuwa katika Bwana, maanake unapokuwa katika mambo yanayohusu Bwana, kuna mambo ya kija unayapima hapa, utajua. Na nikwambie, kama Ibrahim alikuwa hajakuwa katika kumjua Bwana, angekemea mapepo, angeingia kwenye maombi ya mfungo ya siku 40, kwa damu ya mwana-kondoo navunja kwa jina la Yesu. Kuna mtu hataki watoto wangu, pepo ameinuka, shetani ameinuka, na kata mambo. Unapiga simu, mchungaji, naomba uniombee, kuna ndoto nimeiota, nimesikia kabisa sauti inaniambia eti nikatoe milioni 10, eti kabisa niipeleke kanisani. Na Mungu kwa damu kwa nisaidie mchungaji, uchumi wangu umeanza kuingia shida. Kuna mtu anaanza kuharibu uchumi wangu tayari, mizimu ya ukoo hawataki nifanikiwe. Sio mizimu ya ukoo, kaa relax wewe kwanza, ufahamu wako uelewe sawa sawa. Yamkini Mungu anazungumza na wewe, anakufungua mlango wako wa maisha. Usikimbilie tu. Ndiyo maana maandiko yanasema, Mhubiri, mstari anasema hivi, anasema kwa shauri la akili fanya vitu. Sisi tunafanyaga tu vita, tunakumbuka tu, lakini kwa shauri la akili, maana yake kaa kwa masaa. Anaposema shauri la akili, maana yake akili yako ianze kuwa na uwezo. Sasa kwa nini anasema kwa shauri la akili? Hebu angalia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 16 mstari wa 8. Kwa shauri la akili fanya vita. Kuna vitu tumemisi kwenye maisha yetu na tumejikuta tumekuwa hovyo hovyo tu na hatuoni matokeo kabisa kwenye maisha yetu. Sio kwa sababu Mungu hayupo, yupo, lakini ni kwa sababu sisi tuko nje ya mpango wa Mungu. Luka sura ya 16 mstari wa 8. Luka sura ya 16 mstari wa 8. Luka sura ya 16 mstari wa 8. Yule bwana akamsifu wakili au kadhi aliye mwaminifu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara. Sole, nirudie tena. Yule bwana akamsifu wakili mwaminifu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Haya ni maneno Yesu anayasema. Luka anakoti, anaandika Yesu alichosema. Yesu anasemaje? Anafananisha kizazi cha nuru na kizazi cha ulimwengu huu. Anawaambia kizazi cha ulimwengu huu chenyewe katika kizazi chao wa ulimwengu huu, anasema huwa na busara kuliko wana wa nuru. Huwa na busara. Wakati hili andiko limekuja akilini mwangu, nikataka kujua nini maana ya neno busara. Nikaanza kuchimba kwa habari ya busara, kwamba Mungu alikuwa na maana gani? Kwa nini Yesu anaongea hivi? Ina maana kuna kitu cha tofauti kimebebwa na hilo neno busara.
Sasa nikatafuta, nikaanza kuchimba kwa habari ya busara na statement ambayo Yesu anasema, kwa sababu Yesu hapa anajaribu kusema hivi, yule bwana akamsifu. Ukisoma hii story ni mfano wa msimamizi asiye mwaminifu. Yaani kuna msimamizi alikuwa amepewa ni kama labda supervisor hivi, au alikuwa director wa kampuni, au alikuwa mhasibu, au alikuwa meneja mikopo, lakini alikuwa sio mwaminifu kwenye kazi yake na kwa bosi wake, alikuwa hatendi, mwizi. Na ikafika mahala bosi wake akamwitisha, akamwambia nakuachisha kazi kwa sababu ya kosa hili na hili na hili, nimekuona mara ya kwanza, mara ya pili imeshindikana, na kufukuza kazi. Sasa akakaa akawaza, kulima sijui, kuomba sijui, kanisani siwezi kwenda, nitafanyaje? Kwa sababu alikuwa na akili. Akazungukia aliyewakopesha, akamwambia, sikiliza, nimekuja, kuna jambo limetokea hivi, wewe ulikopa shilingi ngapi kwenye ile kampuni? Akasema nilikopa milioni 20. Akamwambia sawa, naomba ulete ile nani yako, lete ile fomu. Anafuta milioni 20, anamwandikia milioni 5. Anaenda kwa mwingine, anazunguka wakati bosi wake hajui hayo. Anaenda kwa mwingine, anamwambia vipi? Anasema nikopesha milioni 80. Anasema okay, sawa, lete hapa. Anamwandikia baadaye milioni 80, anamwandikia labda milioni 50. Kwa milioni 30 nzima, huyu jamaa ametuliwa mzigo wa milioni 30. Kwa inabidi arejeshe milioni 50. Akazunguka hivyo na hivyo na hivyo. Biblia inasema ikatokea akafukuzwa kazi. Alipofukuzwa kazi, kuna mahala pa kuanzia. Na alifukuzwa kama vile unavyomuona Magufuli, alikuwa anaachisha mtu kazi, hapewi chochote. Kwa hiyo mtu anaondoka na suala yake tu, anaenda nyumbani, alitumikia wizara au mahala fulani miaka 50. Hana kiinua mgongo, hana nini, hajui kulima, hana shamba, nyumba aliyokuwa anakaa ya serikali, anaenda kukaa wapi? Wengi walipata kiharusi. Fanya mchezo ni maisha, unajaribu kuwaza nina mke. Wengine walikuwa na wake wawili, watatu, wengine wasili. Unajiuliza hapa itakuwaje sasa? Maana yake mtaji umekata, kazi imekata, nina watoto, hii inakuwaje? Mtu anachanganyikiwa. Lakini jamaa huyu akatembea kule alipoachishwa, akaanza kumtembelea mmoja. Sikiliza, kwanza sikiliza, nimekutendea muungwana. Sikiliza, kati ya ile milioni 50 niliyokuambia tuitoe tugawane, nipe milioni 30, ubaki 20. Jamaa yule Yesu anamsifu, bwana wake anamsifu. Yesu anatoa mfano huu, anasema huyu anasifiwa kwa alivyotenda kwa busara. Sasa haisemi kwamba ukaidi, lakini anajaribu kuelezea kiwango cha akili alichokuwa nacho huyu bwana kilichompelekea afanye manuva hayo, halafu aishi. Sasa Yesu anasema hivi, wana wa ulimwengu huu katika kizazi chako wana busara, lakini sivyo wana wa nuru. Ina maana hawana busara kwa habari ya ulimwengu wao, hawana busara kwa habari ya Mungu wao. Maana yake hawajui cha kufanya, wako kama makondoo tu yanasubiri kusagwa, yaani kuswagwa tu. Wewe nenda kushoto, kushoto, kunywa mafuta, anakunywa dubu ya mafuta. Chukua chumvi, karanga mara pili, mara unalamba tu. Lazima uwe na busara. Lakini wana wa ulimwengu lazima uulize. Ndio maana unaona kwenye Biblia watu wote wa Mungu, kila jambo ambalo lilikuwa linatokea geni kwenye maisha walijui, walikuwa wanauliza. Mwangalie Joshua, anatokewa na malaika wa Bwana, anauliza, uko upande wetu Au kinyume chetu. Lakini mimi na wewe kama tumechoka, umefika mahali umechoka, msaada unatokea. Mtu anakuja tu kutokea ng'ambo, anakuja na briefcase ya dola, anasema nimekuja, unasema oh hallelujah Jesus, rekapo ya mandoro shata. Mungu umeniona, Mungu mimi ni kama mnyama tu. Maombi ya ajabu mtu anaweza kuomba pale, Mungu imekuwaje? Kwani umeniona mimi? Kwa nini? Kwa sababu ameona fedha. Lazima umuulize aliyeleta msaada. Huu msaada umeuleta kwa mujibu wa nini? Una mpango gani? Hii salamu ni ya namna gani wewe? Watu wenye busara wanajua namna ya kuitumia akili yao, kwamba hawapokei tu kila kinacholetwa. Leo hii kanisa limefika lilipo, tuna aina ya washirika nunda kwa sababu ya kupokea tu kila kitu. Uanze kupangua hicho sasa, umwaminishe mtu kwa habari ya neno la Mungu, aliamini neno la Mungu, asiamini mafuta. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, hapo kanisani kwenu ingalau kuna nani, kuna mkate wa nani? Mkate wa upako. Kama mkate wa upako mpaka wa nini? Asema, oh, ndio habari ya mjini sasa hivi. Yaani ukitaka kanisa lijae mara moja tu, yaani buni cha kwako, ni buni cha kwangu, kipi? Buni cha kwako tu, yani buni. Wewe uone Mungu sasa ametupa akili. Sawa, Mungu ametupa akili, lakini ndio ni buni tu, ni buni tu. Okay, nikamuuliza okay, ni buni kwa ajili ya nini? Ah, si ni buni ili watu waje kanisani kwako. Watu naona hawajai. Ni bwana angalia ibada zako sioni watu wamejaa. Kama usihubiri watu wajae. Kwani mimi ndo nawajaza watu? Okay, na kujaza ili nikupeleke wapi? Ni show. Ni mashindano. Hatufanyi kazi kwa mashindano. Biblia inasema hivi, azitendaye kazi ni Mungu ndiye atendaye kazi zote. Kwa hiyo mimi sifanyi kazi, Mungu anatenda kazi ndani yangu, na yeye ndiye anayezitenda. Maandiko yanasema hakuna mtu awezaye kuja kwako asipovutwa na Baba. Kila anaenda mahala amevutwa, kuna nguvu imemvuta. Ndio maana kuna wengine wamevutwa na keki ya upako, kuna wengine wamevutwa na mafuta, kuna wengine wamevutwa na shuhuda, kuna wengine wamevutwa na shuhuda feki. Sasa leo unaweza kuingia kwenye mkumbo wa namna kwa sababu huna ufahamu, kwa sababu huna busara. Lakini maandiko yanasema wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wao hutenda kwa busara. Sasa anaongelea kwa habari ya busara kwamba huyu jamaa ni mdhalimu, na huyu jamaa kwa sababu ni mdhalimu anafukuzwa kazi, ameenda kupita kwa wadeni wote, anapunguza yale madeni yaliyoandikwa. Anaambia sikiliza, kwa ukisema ukiambiwa hivi ulikopa shilingi ngapi? Kwa sababu mimi nitaenda kufuta kula. Si yeye ni mhasibu? Yes, ni mhasibu. Na alafu mmemfukuza bado ana vifaa. Yaani mmemwambia before, kabla hamja mnyang'anya ofisi, akaanza kubadilisha, akaangalia watu wake 10 bora ambao wana madeni makubwa, akapunguza, akaanza kufuta kule kwenye database. Alipofuta akaanza kuwatembelea mmoja, akamwambia sikiliza, kule nimepunguza, nimekuwekea hii, na ukiulizwa wakati unaenda sema hii. Unaingia hasara mara mbili. Watu wenye busara ya dunia anajua namna ya kutumia akili. Sasa hilo neno busara, tafasiri yake, busara ni akili ya kufanya kitu. Okay, niweke kwa namna hii. Akili kila mtu anayo, hakuna mtu ambaye hana akili. Kila mtu ana akili, hakuna mtu aliyeumbwa hana akili. Ulichokosa ndani yako ni busara, wisdom. Busara ni uwezo katika akili unaokuonyesha kitu cha kufanya kwa wakati. Hapo.
Ndiyo maana utaona kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Wakorintho wa kwanza 15:34 anasema hivi, tumieni akili kama ipasavyo. Hebu sema tumieni akili kama ipasavyo. Wewe sio kwamba huna akili, ila umeshindwa kuitumia akili ipasavyo. Hey, ndugu zangu, hakuna mtu ambaye hana akili, ila umeshindwa kuitumia akili ipasavyo. Hakuna mtu ambaye hana akili, kila mtu ana akili, ila umeshindwa kuitumia hiyo akili ipasavyo. Mchungaji, mimi hapa napokaa hapana mafanikio. Nani kakwambia hapana mafanikio? Sio hapana mafanikio, umeshindwa kujua cha kufanya. Kwa sababu mafanikio yapo kila mahali. Ndio maana maandiko yanasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Baraka iko everywhere, kila mahala kuna baraka. Ila wewe shida ni kwamba umelogwa, ila akili imelogwa. Anajua kabisa kwamba Dominic ana uwezo wa kutengeneza pesa kwenye msitu, ila wanaloga akili yako, unakuwa blindness, kipofu, huoni cha kufanya. Na kwa sababu mtu yoyote ambaye haoni cha kufanya, ukimwona mtu analalamika, amekosa majibu. Mtu mwenye majibu halalamiki. Ukimwona mtu tu analalamika, mimi nashangaa pale kanisa tunapungua tu wala hatuongezeki, hana majibu. Maana yake akili yake imefungwa, ana ufinyu wa akili. Mtu ambaye ana akili anaona, anajua cha kutenda, maana yake ana ufumbuzi. Anapoona tatizo kwake ni fursa, ni fursa. Yusufu analetewa ndoto ambayo Nebukadneza ameota, Farao ameota, sorry, Farao ameota ndoto, wengine wameshindwa, yeye alipoletewa kile ambacho Farao alikuwa na kihitaji ni nini cha kufanya, sio ndoto, sio tafasiri ya ndoto. Unaweza kupata tafasiri ya ndoto na usipate akili nini cha kufanya. Ndiyo maana utamwona mfalme baada ya kuwa amepewa tafasiri ya ndoto, miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe, akamuuliza tufanyeje? Akamwambia hivi, tafuta mtu mwenye akili. Unaelewa? Tafuta mtu mwenye akili kwenye kipindi ambacho kuna shibe, azunguke katika mitaa na miji na mashamba, anunue mazao, ajenge magodauni ya kuhifadhi. Kwa hiyo ananunua mwaka huu, ananunua kwenye godauni yeye akajaza jaza. Lakini mtu mwenye akili, na mtu mwenye akili hawezi kuiba hela. Ukiona tu umepewa milioni 1, hii milioni 1 akafanyia biashara, alafu ukaanza kujiibia, wewe huna akili. Kwa nini? Kwa sababu ukiiba umefelisha mission. Kama unaelewa? Yaani umefelisha mission. Yaani sawa sawa unajifungia kitanzi wewe mwenyewe. Ogopa yule mtu Ambaye yupo ndani ya compound, halafu ndani ya compound au kwenye familia au kwenye jamii ile, halafu yeye anawazunguka, yaani anafanya vitu kwa mlango wa nyuma, nyie mnakuwa hamjui. Yeye akifikiri anawakomesha ninyi, kumbe anajikomesha yeye na kizazi chake. Huyo ni mtu ambaye hana akili, kwa sababu mtu mwenye akili hawezi kuyakojolea maji ambayo anayanywa. Si kama unaelewa? Yaani unamuona mtu kabisa, yaani maji ambayo tunakunywa sote, sio tu na yeye pia anakunywa kwa sababu anahitaji, alafu unamkuta pale anakojoa tu, lazima nimewakomesha isee, na anacheka sema nimewakomesha kwa wajui, alafu baadaye unaambia hapa maji, watakupa maji yale yale ambayo umeyakojolea. Sasa wewe na wao nani mwenye akili? Wewe na wao nani asiye na akili? Wewe. Ila wewe unajua unafanya? Yes, nimemkomesha. Nimemkomesha. Nimemkomesha nani? Umejikomesha mwenyewe. Ndugu zake Yakobo wameletewa ndoto. Yusufu anawaambia kaka zake, nimeota ndoto. Hii ndoto nimeona niwasimulie. Akamchukia, akaanza kumkomesha. Wakaanza kumfanyia figisu figisu, wakamuuza. Halafu wakatengeneza statement ya uongo kwa mzee Yakobo, mwanao tumekuta tungu, bila shaka ameliwa na mnyama mkali. Hali ya kwamba wanajua kabisa hajaliwa na mnyama mkali, wamemuuza, wamempeleka kwenye kusudi lake ambako baadaye wao wataenda huko. Biblia inasema baadaye Yusufu miaka ikapita, akawa waziri mkuu, ikatokea njaa. Ilipotokea njaa, Yakobo akawatuma watoto wake, nendeni, nimesikia Misri kuna chakula, nendeni. Wanaenda, wanaimba kwa njiani, chakula kimepatikana, si chakula jamani, chakula jamani. Wanafika tu kachana, wanakutana mwamba huyu hapa, ndio wanagawa chakula. Akawachukia, akasema hii si pua ya Rubeni. Sio masikio kabisa, una masikio yake kabisa, nakumbuka masikio ni Yuda huyu. Sio Rubeni. Kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi, alikuwa na miaka 13. Alikuwa na miaka 17 wakati wana. Kwa hiyo miaka imepita mingi tu, hana ndugu zake. Na wale jamaa wameshaanza kuzeeka sasa. Kaka zake wameshaanza kutoka mvi, ni wazee sasa. Ni wazee. Wanakutana na kijana kwenye wakati wake, lakini ni wazee. Akiwacheki hivi anakumbuka kabisa. Anasema hizi nywele hizi. Usi Naftali. Yaani Naftali bado hajaacha utundu wake, yuko vile vile sasa. Anawajua kabisa, anawasoma kwa sababu anawafahamu. Ndio maana Waswahili wanasema hivi, mlandizi akatupa ganda huwa anasahau, ila muokota maganda huwa sawa. Baadaye akawacheki akasema unachezea mchezo. Umetoka wapi? Tumetoka nani? Kanaani. Hivi je, mmezaliwa wangapi kwenu? Tumezaliwa sisi kwetu 12. Baba yetu alikuwa na wake wawili. Mke mmoja anaitwa Lea, alizaa watoto 10. Mmoja na wajakazi waliopo. Lakini mbaya zaidi, yaani wanatembea mule mule katika ujinga wao. Nasema mbaya, lakini kuna ndugu yetu mmoja aliliwa na mnyama mkali. Hivi unafikirije? Yaani wewe hapo unaambia friend huko hapo. Inabidi Yusufu anatoa kidogo, anaenda kabisa chumbani kwake kwenye ofisi yake, anakaa analia. Jamani, kabisa umeshikia kabisa uongo kabisa hivi. Ni kabisa naishi kabisa, sitoke niwaambie. Anatoka anafuta machozi, anauliza okay sawa. Mdogo wenu wa mwisho yukoje? Benjamin. Anasema tumemwacha. Sawa. Sawa. Basi mtapewa chakula. Wakapewa. Lakini walipopewa, jamaa kwa sababu wana akili. Unajua ukiwa na akili una uwezo kucheza na adui zako. Kwa sababu kuna kitu unakitafuta. Akawaambia watu kwenye magunia yao, jazeni alafu wekeni na kikombe cha Farao.
Kikawekwa. Si ukipita lazima ukaguliwe. Wanapita kwenye geti, kuna ukaguzi. Ukipita nje ya chuo kikuu hii, ukitaka kutoka lazima kukague. Kama unapita na gari, fungua boneti, fungua nani kule nyuma, wanaangalia na ndani, wanachungulia ndani. Usije kuwa umetoka na laptop ya chuo. Wanaangalia. Kwa hiyo walipopita jamaa si wanajua wako sawa, wanakaguliwa. Yule mdogo ambaye ni Benjamin ndio kilikuwa kimewekwa kule. Anakuta na kikombe akasema, ah, wewe, nyie wezi eh? Nyie wezi. Jamani sisi sio wezi. Haki ya Mungu kabisa sio wezi. Yaani kabisa analama kabisa chini kabisa sio wezi. Akasema sasa kimefuata nini? Hata hatujui. Sasa basi rudie. Huyu inabidi atulie mpaka mumlete mdogo wenu. Mungu wangu. Itakuwaje sasa? Huyu anabaki, ikabidi waende, wakaenda wakasimulia kwa mzee Yakobo na nani, basi wakampeleka mdogo wao. Walipompeleka akasubiri, akabidi abaki kule. Baadaye stori zikaanza. Akawaambia hivi, mimi mnayeniona, mnayesema ameliwa na mnyama mkali, mimi ndio Yusufu. Wakaanza sasa hapa tunachomoka kweli. Wakaanza kulia, tusamehe, wanapiga magoti. Sasa unajua mtu akikamatwa huo hata sio msamaha, yaani sio hata sio toba. Ni kwa sababu tu umenangwa mahali, umebana mahali, kwa inabidi sasa yaani ingalau ujichomoe. Anasema sikiliza, chomoke mtu. Baadaye akamwambia sikilizeni, mimi nimewasamehe. Nyinyi mlikusudia mabaya, ila Mungu alikusudia mema ili anitangulize mbele yenu, ili niokoe taifa kubwa. Niko hapa kuwasaidia, ingawa ninyi hamkunisaidia wakati wa maumivu yangu, wakati wa maandalizi yangu, wakati wa kupita kwangu, ila mimi nawasaidia wakati wa njaa yenu, niwape shibe. Kuna wakati utawapa shibe adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini hapo ambacho nataka uone? Tunamuona Yusufu alikuwa na akili, anamwambia Farao, tafuta mtu mwenye akili. Manake ana uwezo wa kuitumia akili kwamba kuna njaa, kuna shibe, nifanyeje? Ndio maana mtu yeyote ambaye hawezi kuweka akiba hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ni kugumu. Ukipata unakula vyote. Jifunze kuweka akiba. Jifunze kwa wadudu wanaitwa chui. Hawana akiba wala hawana kiongozi, ila wanaweka akiba. Maanake wana akili ya wale wadudu kuliko sisi. Hatuweki akiba. Ukipata mshahara wa kula wote, hata ukiweka jicho lote, moyo wote, akili yote ipo kwenye kibubu. Watu wengine wana mfumo fulani, kile kibubu kimetengenezwa, ana uwezo wa kuingiza hata mkasi akachomoa vile ndani. Sio mchezo. Huko ni kukosa akili. Unaweza kuona kwako ni kitu cha kawaida tu, sio kitu cha kawaida hicho, kwa sababu usipoweka akiba ni hatari. Lazima ujenge utamaduni. Ndio maana hata watoto wako wafundishe kuweka akiba. Mimi kwenye maisha yangu wakati nikiwa mdogo, kuna jambo moja baba nilikuwa namuona analifanya, nilikuwa simuelewi, ila siku moja nilimuuliza. Ilikuwa ikitokea amelima shamba, lakini shamba hilo limepandwa mazao yamekuwa, kuna wakati wa palizi. Kwenye wakati wa palizi, usipopalilia kwa wakati, yale majani yakakua yakimeza lile zao, lile zao linanyonywa. Kwa hiyo mavuno yanakuwa hafifu. Sio kwa sababu hakuna mvua, ni kwa sababu umekuwa mzembe, umeliachilia jani au magugu, kwa hiyo yamenyonya lile zao. Sasa Wakati wa palizi ule kuna mvua zile za rasharasha, zile mvua ambazo zinanyesha, yani inanyesha usiku kucha, mchana kucha inanyesha tu. Sasa kwenye mvua ikinyesha kama hivyo, mimi nilikuwa nasema yes, leo afadhali mvua inyeshe tusiende shamba. Sasa unaendaje na mvua inanyesha? Lakini baba yeye anachukua jembe anaenda na mvua yake, unamkuta analima. Sasa mimi kitendo kile nikawa mimi nilikuwa, huyu mzee yukoje? Haoni mvua? Yaani mvua anasema hatoki mtu hapa. Ana kile kilimo kile cha utaalamu, hata kile kilimo una zigizaga, kilimo kile ambacho na cha mistari. Kwa mtu unakabidhiwa na mstari unakuwa ni heka nzima miguu 70, unapewa mistari mitano mpaka ishe. Maana yake imalize mpaka mwisho. Ukimaliza ndio lako mpaka. Kwa hiyo ni bidii yako wewe sasa. Mvua inanyesha kweli. Kwa hiyo inabidi ukazane, yaani ukomae tu kwenye mlaba wako. Yaani hivyo tu inanyesha mpaka inaisha, nguo zinakauka, inanyesha tena. Mpaka unamaliza. Mimi nikamwambia, huyu mzee hachoki. Mzee kabisa yani hachoki, yani anatupelekesha mimi bila haoni mvua huyu. Siku moja mimi nikamkuta naye nikamwambia, baba mimi nikuulize swali. Kwa nini baba wewe mvua inanyesha wewe unaenda shamba? Akasema hivi, mwanangu, sikiliza. Nisipofanya hivi nitajikuta mimi nimekosa mazao kwa sababu nimekimbia mvua. Mvua haiui ila njaa inaua. Nikamuuliza una maana gani? Akasema hivi, kwenye jambo lako lolote ukitaka lifanikiwe usiogope hali yoyote, kwa sababu haitakuwa. Nikasema okay, kumbe ndio maana. Nikajifunza kwenye maisha yangu, mimi hali yoyote siogopi. Hali yoyote siogopi. Kwa nini? Kwa sababu najua haitaniua, lakini itaniachia alama. Kuna shule nitaipata, kuna elimu nitaipata ambayo nitamfundisha mwingine kama akipita katika hayo afanye nini ili aweze kushinda. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu vitu vitokee, tujifunze, tupate elimu, sio mateso. Lakini kwa mtu asiyejua anahisi ni mateso, sio mateso. Biblia inasema Mungu hatamtupa mtu hata milele. Anasema hata kama akimhuzunisha atamrehemu tena kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana yake pendo lake ni kubwa. Inawezekana kweli unahuzunika au unapitia kwa sababu ameamua kukuchapa, lakini yeye ni wa rehema bado, hatakuacha uendelee kupita hapo, atatengeneza mlango wa wewe kutokea. Kwa hiyo kwa maana yake Mungu mikononi mwa Mungu uko salama. Ndio maana Daudi nabii akamwambia chagua, upigwe na Mungu, upigwe na adui zako, au tauba siku tatu. Daudi akasema sikiliza, mimi nachagua kuangukia mikononi mwa Mungu kwa sababu ana huruma. Nikiangukia mikononi mwa Wafilisti wanang'oa macho. Akasema ni bora niangukie mikononi mwa Bwana, potelea mbali. Najua hata ni rehemu kwa sababu ni mwingi wa rehema. Maana yake nini? Anajaribu kufunua pendo la Mungu kwamba Mungu ni wa neema, Mungu ni wa huruma, Mungu ana uwezo wa kusaidia. Na ndio maana usijisikie vibaya eti watu wakasema unapigwa na Mungu umekwisha. Mwambie bora nipigwe na Mungu kuliko kupigwa na shetani. Kuna jehanamu ya moto mzee. Jehanamu ya moto ipo na haina msamaha wala haina silile, unateketea. Ni bora Mungu akuadhibu akuokoe na jehanamu ya moto. Manake ni bora, ni afadhali kuangukia mikononi mwa Bwana kuliko mikononi mwa watesi wako. Kwa hiyo akili, busara ni akili ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo sio kwamba huna akili, una akili ila umeshindwa kuitumia akili. Ndio maana wanasema tumieni akili ipasavyo. Sasa hebu nikuonyeshe Mifano ya watu ambao wamefanya kwa busara na kwa akili. Vitu gani ambavyo vimetokea kwenye maisha yako? Hebu angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza. Na kwenda kumalizia leo, tunamaliza mapema kabisa, kwa hiyo usiwe na shaka. Na kwenda kumalizia hapa, tukaombe. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Tutasoma na mstari wa 14 na mstari wa 30. Mistari mitatu tutaisoma. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5 na mstari wa 14 na mstari wa 30. Tuanze na mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahala alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Kitu gani kimetokea kwa Daudi? Kinampa privilege, kinampa thamani, ni kutenda kwa akili. Anawekwa kuwa mkuu wa majeshi, kuwa kamanda mkuu. Biblia inasema mpaka watumishi wa Sauli wakampenda, wakaona jambo jema kabisa. Daudi hakuwa amekaa amejifunza, ameenda jeshini, hana cheti, hana kozi yoyote, hata ya mgambo hajui. Unaweza ukaenda shule ukasoma marketing na bado biashara ya chini. Unaweza ukaenda shule ukasomea utawala na bado ukashinda kuongoza. Una uwezo wa kwenda chuo cha theolojia ukasomea ukasisi na bado ukashinda. Unaweza kwenda shule ya muziki na bado ukashindwa kuimba, ukashindwa kuimba. Kuna watu ukiwaangalia ana cheti. Hapa kuna watu mna vyeti nyumbani, si ndio? Hata kadi ya kliniki ni cheti, hata kadi ya ubatizo ni cheti. Unaposema cheti, usianze kuangalia mimi sije kusoma walimu wote, sina diploma, sina masters. Hata cheti cha ndoa nacho ni cheti. Una cheti cha ndoa lakini hujafaulu katika ndoa. Ndio kushinda. Kuwa na cheti sio akili. Kuna mtu hana cheti la akili. Na si tu ana akili, lakini ana uwezo wa kuitumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe mama umeolewa au binti umeolewa na mume, ndio ya kusumbua, ukashindwa kumtuliza mumeo, hatulii. Lakini kuna kahaba Samuel ana akili ya kumtuliza yule mwanaume. Hafurukuti. Wewe kwako anaweza asitoe, kule akatoa. Kitu gani kinachomfanya kwako hatoi, kule anatoa? Akili. Kakahaba haka kana akili. Kana akili yani. Kana akili kiasi ambacho yani huwezi kuelezea, inakuwa amazing.
Kwa hiyo shida sio kupata, lakini akili ulionayo, hiyo akili una uwezo wa kuitumia. Na ndio maana unaona Daudi yeye aliitwa cha kwanza kupiga zeze. Mfalme ana mapepo yakiinuka anapiga gitaa. Akipiga mapepo yanatulia. Mzee mzima anarudi kwenye akili yake ya kawaida. Ilikuwa ndio tenda yake na ajira yake. Hakubaki kuendelea kupiga nini? Kwenye tembe tembe yake siku moja akaenda vitani. Yaani ni yule mtu ambaye habaki tu amekaa. Lakini akili yake inafanya kazi. Alipata fursa tu, babake akamwambia nenda kawatazame ndugu zako wana hali gani, wapelekee chakula. Alipoenda hakubakia sehemu ambapo kunatunzwa chakula, aliamua kuondoka akaenda mbele zaidi. Sio ukikaa hapo kuonekana hapo mki utafikiri jiwe. Wewe sio jiwe. Akaanza kutembea tembea, anatembea tembea, anatembea tembea. Akasema akaliona ni Goliath linatokea, linatukana. Enyi watumishi wa Sauli, njooni hapa, ni wakati shingo. Akauliza, ni nani huyu anayewatukana majeshi ya Mungu? Akamwambia wewe ni Goliath, mtu wa gani? Mtu wa vita tangu ujana wake. Eti wanaona sifa kuelezea sifa na umahiri wa Goliath. Ndio maana kuna mtu anakuwepo anasifia tu, anaelezea, yani aisee mtaa. Hey, aisee mtaa una wachawi. Sasa wachawi wanamsaidia nini? Yaani aisee hii nyumba, yani hii nyumba ninayokaa, mwenye nyumba mchawi, ananisaidia nini sasa? Na uchawi wake. Kama sio kutishana tu huko nini? Huko si kutishana tu. Yaani unataka wewe ulipotishika na mimi unitishe. Mwambie sikubaliana nayo. Hiyo nimeikataa. Yaani msee, unataka kufanya biashara ya nyanya? Wewe biashara ya nyanya ni riski. Jamaa mmoja kijijini tu hapa aleta tenga 100 za nyanya. Zimeoza zote. So what? Zimeoza zinasaidia nini? Unataka kulima nini? Vitunguu. Wewe mama kuiba vitunguu acha navyo. Ni bora tu hiyo hela ukanunue bajaji. Badala ya kwenda hiyo hela ya vitunguu ukalima shamba la vitunguu ukaweka milioni yote, milioni 10 yote kwenye vitunguu. Ndugu yangu, visipoote itakuwa au ukaja ugonjwa. So what? Yaani kuna mtu anakuelezea, anakupa CV ya Goliath eti uogope. Kijana hakuogopa, akasema leta CV. Ukishamaliza nina swali nakuuliza. Atakayempiga Mfilisti asiyetahiriwa atapewa nini? Kwa sababu hii ndio fursa. Kwenu nyinyi mnaona kwamba ni demotion. Kwenu ninyi mnaona ni fedheha, lakini hii kwangu mimi ndio mission. Yaani hapa ndio fursa. Akauliza, niambieni mchakato, atakayempiga huyu Mfilisti asiyetahiriwa atapewa nini? Watu akasema, sikiliza, nao ilishatangazwa, atakayempiga huyu jamaa. Na hii ni siku inaenda siku ya 39. Hakuna mtu aliyejitokeza hata mmoja. Alisema kabisa mfalme atakayepiga huyu jamaa akaiondoa aibu hii ataozwa binti wa mfalme. Yaani ataoa nani? Mtoto wa mfalme anaitwaje? Hata jina lake anaitwa princess, ndio? Anaitwa princess. Yaani unaoa princess. Sasa ukioa princess unakuwa nini? Unakuwa prince automatically. Kwa sababu mtawala ni mwanaume. Unakuwa yani unaula yani unaula kilaini kabisa yani. Unaseleleka hivi yani. Lakini bado hakuna jamaa anatokeza. Cha pili anaambiwa familia yako itakuwa ulinzi wa kutosha. Alafu utakula unono wa nchi. Akasema sikilizeni peleke. Akatokea Eliabu. Nimejua Kiburi chao. Wale kondoo wachache wanaambia, jamani, naenda mimi, mmeshindwa kina Eliabu. Yaani pamoja na kwamba umefunga kikwazo cha kwanza, kuna cha pili. Anaambia umefungua kanisa? Unajua mzigo kufungua kanisa? Unajua? Unacheza ise. Kuna wenzako wamekaa miaka 15, hakuna kinachoenda. Ni wao. Mimi hainihusu. Hainihusu. Usijaribu kutishwa na kelele za chura unapokunywa maji. Kunywa maji. Acha walie chura, wewe endelea kunywa maji. After all, kubweka kwa umbwa sio kuuma. Acha abweke. Maana yake nini misemo hii yote? Maana yake wewe nenda, endelea kuchuchumilia taji, kwa sababu kupata taji sio rahisi. Meza ipo ila machoni pa watesi. Sio rahisi. Kuna watu wanafikiri kisha wakati mambo yanakuwa rahisi. Ndugu yangu, kuokoka ni kujiingiza kwenye tanuru la moto. Kama hujui, ni bora uendelee na maisha yale ya kawaida tu. Lakini ukiamua kuokoka mzee, umeingia, umejiingiza yani umejiingiza kwenye siasa. Umekaa hivi alafu unapita kwenye siasa. Unasema mimi ndio mwamba. Napita hapa. Ng'ateni mpaka mchoke, lakini lazima niende kule. Na hapo hauangalii kushoto wala kulia, huangalii cha mwazini wala cha nani. Huko hivyo tu ongelea, kwani shida iko wapi? Sio umesema yenyewe misemo yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Daudi hakubaki pale. Biblia inasema akaenda kumpiga Goliath. Alipompiga Goliath, Sauli akaona huyu kijana sio wa kawaida. Alikuwa mkuu wa majeshi, kabidi mkuu wa majeshi atolewe cheo, awekwe Daudi. Daudi ni giant, kijana mdogo wa kawaida, lakini ana uthubutu. Yaani ni jasiri yani. Unajua kushinda sio kuomba kwingi, ila baada ya kuomba una ujasiri. Sio kuomba. Utabaki na kuomba, ni muombaji mzuri sana, lakini huwezi kutake action. Unaweza kuwa na imani sawa, na kuwatishia watu na imani na imani, tuonyeshe sasa. Kwenye kuonyesha haupo. Wewe unabaki tu kulalamika, unabaki kuongea, lakini utendaji hauna. Punguza kusema, uwe silent kwenye kusema, watu wasione kazi. Wakisema wewe nyamaza kimya, waonyeshe kazi. Wanakupa siku mbili, siku tatu, wewe waonyeshe kazi. Waonyeshe Mungu wako yu kazini, waonyeshe Mungu wako hajalala, waonyeshe Mungu wako hana upendeleo, waonyeshe Mungu wako ana uwezo wa kutoa kwenye tanuru la moto. Lakini sio kwamba ni rahisi kiasi hicho. Mungu anahitaji watu wanaojihatarisha. Ndio maana kama unataka uende sawa na Mungu, jihatarishe. Mungu anahitaji watu wajihatarisha. Mwangalie Ibrahimu, aliacha ukoo wake, aliacha nyumba yake, aliacha familia yake, akaanzisha maisha mengine. Mtu amejihatarisha huyu. Hivi unafikiri ndugu zake walimsema kiasi gani? Hivi unafikiri watu walimsema kiasi gani? Walimsema Ibrahimu, wewe imekuwaje umechanganyikiwa Ibrahimu? Yaani kabisa unaacha ukoo huu kabisa, mali ya baba yako ndio wewe ndio mrithi, yani unaacha kila kitu, halafu unasema eti umesikia sauti ya Mungu, unaenda wapi? Tuonyeshe basi unaenda wapi, ingalau tuambie. Anasema nimeambiwa tu niende, mtaonyeshwa mahali. Kumbe anasema yenyewe kwenda huko. Sikiliza, Mungu akikwambia ana uhakika, kwa sababu announcement ya Mungu haiji kwa bahati mbaya. Mungu hakopeshi, Mungu habahatishi. Mungu anaposaini jambo, haijalishi mazingira yakoje kiasi gani, haijalishi ugumu ukoje, lakini ukiendelea kumtumaini yeye utaanza kuona ishara, utaona miujiza, utaona maajabu, utaona ushindi kwa jina la Yesu. Na mwisho wa siku waliokucheka wataanza kuja kuomba ushauri. Kwa sio rahisi hivyo. Mungu anahitaji watu wanaojihatarisha, walio tayari yani kufa na kupona, ama Shetani ama za mganga wa kienyeji, lakini harudishi mtu majeshi nyuma hapa. Yaani mimi nakwenda mbele kwa mbele, hatari zote zitokee, lakini siwezi kumiss target. Kwa hiyo tunamuona Daudi akawa mkuu wa majeshi katika eneo hilo. Sasa kwenye position hiyo hakubaki kuwa nunda, anakuwa creative, mbunifu. Ukichaguliwa ofisini, kitakachokufanya wewe uendelee kuwepo kwenye hiyo ofisi na upande ngazi zaidi ni ubunifu. Sio unajua sasa kwa sababu nishapata hii kazi muda mrefu nilikuwa sina kazi, na unabweteka pale unakaa. Kuna vijana wanatokeza shule, wataalamu watakunoka mti, utapoteza nafasi, utapoteza kazi usipokuwa mbunifu kwenye kila position, ili iweze kuleta matokeo na matunda. Uwe mbunifu. Akili yako ifanye kazi, tenda kwa akili. Daudi akatenda kwa akili, na kitendo hicho kikawafurahisha, kikawa kitendo chema sana. Daudi haishii hapo. Angalia mstari wa 14. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Daudi anaendelea kutenda kwa busara, maana yake akili yake inaanza kutenda kazi, na Bwana alikuwa pamoja naye. Anaendelea kung'aa. Angalia mstari wa 30, angalia mstari wa 30, mstari wa 30. Wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka kisha ikawa kila mara walipotokeza Daudi alipata ushindi zaidi kuliko watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu.